Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imewahakikishia viongozi wa vyama vya siasa kuwa kutakuwa na uwanja sawa kwa vyama vyote wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu wa mwaka huu, kwa kuhakikisha kila chama kinafanya mikutano yake kwa mujibu wa ratiba. Mwenyekiti wa tume hiyo, Jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Jacobs Mwambegele, ameyasema hayo Julai 27, 2025 wakati akifungua mkutano wa tume na viongozi wa vyama vya siasa mjini Dodoma.
Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi inahakikishia kuwepo kwa uwanja sawa kwa vyama vyote wakati wa kampeni kwa kuhakikisha kila chama kinafanya mikutano yake kwa mujibu wa ratiba itakayokuwa imepitishwa na kamati ya ratiba ngazi ya taifa inayoratibu ratiba ya kampeni ya wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, kamati ya jimbo inayoratibu ratiba ya wagombea wa ubunge na kamati ya kata inayoratibu ratiba ya wagombea udiwani.
Amewasisitiza viongozi hao wa vyama vya siasa kuwasihi wagombea na wafuasi wao kufanya kampeni za kistaarabu na kuepuka kufanya vitendo vitakavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu wa nchi.
Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, kipindi cha kampeni kunakuwa na joto kali la siasa linalotokana na baadhi ya watu kukosa uvumilivu wa kisiasa, hali ambayo inaweza kuhatarisha amani na utulivu wa nchi. Napenda kutoa rai kwenu na wafuasi wenu kwa kuwasihi kufanya kampeni za kistaarabu na hivyo kuepuka kufanya vitendo vitakavyoweza kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu wa nchi yetu.
Aidha, Jaji Mwambegele amewahakikishia viongozi hao wa vyama vya siasa katika kipindi cha utoaji wa fomu za wagombea ambacho kinaanza Agosti 9 hadi 27, 2025 kwa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais na Agosti 14 hadi 27 kwa wagombea wa ubunge na udiwani, tume itazingatia sheria.
Tume inapenda kuhakikishia kwamba katika kipindi cha utoaji wa fomu za uteuzi na siku ya uteuzi wa wagombea, tutasimamia katiba, sheria na kanuni ili kuhakikisha kila mwenye sifa ya kugombea anapata haki ya kupewa fomu na kuteuliwa pale atakapotimiza masharti ya uteuzi.
Wakijadili mada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 iliyowasilishwa na mkurugenzi wa INEC ndugu Ramadhani Kailima, viongozi hao wa vyama vya siasa walioshiriki mkutano huo wa kitaifa wamesema vyama vimeshirikishwa katika mchakato wote wa uchaguzi. Kauli mbiu ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa 2025 inasema kura haki yako, jitokeze kupiga kura. Kutoka hapa Dodoma, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.